Habari za wakati huu, karibu katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Hatua za awali za maandalizi zinaendelea kufanywa.
Mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umeanza. Meli ya mafuta yagongana na meli ya mizigo na kisha kushika moto. Watu 32 hawajulikani walipo.
Mamlaka husika kwa maana ya kikosi cha zimamoto watalazimika kurejesha hizo fedha kwa wananchi.
Jeshi la zimamoto Geita Matatani ladaiwa kuwauzia wachimbaji mitungi isiyo na gesi. Na michuano ya Kombe la Mapinduzi yaendelea, Yanga zimamoto uwanja usiku huu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema hatua za mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tayari zimeshaanza, ila kwa uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Januari 13 na mwingine Februari mwaka huu utatumia daftari la mwaka 2015. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage amesema hayo leo katika mkutano uliokutanisha tume hiyo na wadau wa siasa jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Huu ni mkutano uliowakutanisha wadau wa vyama vya siasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujadili masuala mbalimbali ikiwemo changamoto na sheria za uchaguzi kuelekea uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika Januari 13 mwaka huu wa kuziba nafasi za ubunge na udiwani. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anajitokeza mbele ya wanahabari na kusema kikubwa ambacho anasisitiza kwa viongozi wa siasa ni kufuata kanuni na sheria zilizopo.
Hili limekuwa ni tatizo kwamba viongozi wengi wa vyama vya siasa wamekuwa kwa kipindi cha chaguzi zilizopita wameshindwa kufuata taratibu za kisheria na za kikanuni katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayojitokeza katika uchaguzi.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo wametoa maoni tofauti juu ya utaratibu huo wa kuvikutanisha vyama vya siasa na Tume ya Uchaguzi.
Hili jambo lilipaswa kufanyika hata kwenye zile chaguzi zilizopita za kata 43 ambapo halikufanyika, na kuna changamoto nyingi ambazo zilitokea katika kata 43. Tutajadiliana katika misingi ile ile ya kuheshimu kanuni na sheria, tutakosoa panapostahili kukosoa, tutapongeza pale ambapo wamefanya vizuri. Hawakuchelewa sana, hawakuwahi kwa wakati mzuri.
Ikitokea kwa bahati mbaya pengine kuna kata wameandikisha watu 5,000 lakini walikuja kupiga kura watu 3,000. Hii si kazi ya tume peke yake, ni kazi ya vyama vya siasa pia kuhamasisha watu kwenda kupiga kura. Kwa hiyo huwezi kuilaumu tume kwa jambo hilo.
Uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Januari 13 utahusisha majimbo matatu ya Singida Kaskazini, Songea Mjini na Longido na kata 5 badala ya 6, kwani kata moja ya Kihesa mkoani Iringa mgombea wake amepita bila kupingwa, kwani hakuna mgombea mwingine aliyejitokeza katika kata hiyo. Uchaguzi wa mwezi Februari utayahusisha majimbo mawili ya Kinondoni na Siha na kata 4. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huo tumezungumza na viongozi wa chama cha wananchi CUF na CCM juu ya nafasi za ugombea ubunge wa jimbo la Kinondoni, ambapo aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo aliyehama chama cha wananchi CUF na kwenda CCM na sasa ni mgombea tena kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kila chama kina utaratibu wake wa kumpata mgombea. Mtulia ametoka CUF alikotoka kwa hiari yake, na nadhani wote mlimsikia, amerudi CCM. Jimbo lilipotangazwa CCM tuna vigezo vyetu. Mtulia ni miongoni mwa watu walioomba, walioonesha nia ya kuomba, na Chama cha Mapinduzi kimetumia utaratibu wake. Sisi tunayo kanuni yetu, kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola inaturuhusu Na hatukuanza kwa Mtulia tu, watu wengi.
Kwanza kwetu sisi itaturahisishia, ni jambo jepesi kuwaeleza Watanzania wapiga kura wa Kinondoni kwa namna ambavyo Maulidi anawafanya hawana akili, kwa sababu anachokiomba walishampa tayari kwamba kuwa mbunge na wakakubali, wakaumia, wakashinda na njaa kuhakikisha wanamchagua na wamemchagua. Sasa kitendo cha kwenda CCM na kuacha uteuzi uliofanywa mwanzo na wana Kinondoni ni matumizi mabaya ya fedha za umma.
Chama cha ACT Wazalendo kimetangaza kuimarisha ushirikiano na vyama vya siasa hasa katika kudai demokrasia na katiba mpya. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mawasiliano ya Umma ya chama hicho Ado Shaibu amesema hayo alipokuwa akitangaza mikakati minne ya kipaumbele itakayotumika kufanya siasa mwaka huu 2018. Mbali na hilo, pia wamejipanga katika kuimarisha ushirikiano na vyama vya wafanyakazi. Kitawasemea wafanyakazi wanaolipwa mishahara duni, mazingira duni ya kufanyia kazi na uonevu unaofanywa na waajiri. Aidha, mwaka huu ameeleza chama hicho kitafanya uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia ngazi ya shina hadi taifa.
Kiongozi wa chama amekwenda amezungumza na ndugu Freeman Mbowe, amezungumza na ndugu Hashim Rungwe wa Chauma. Chauma haipo Ukawa. Tutashirikiana na wapinzani wote katika mapambano ya demokrasia na kudai haki ikiwemo katiba mpya.
Suala la ukataji kodi nalo linaibuka na kuitaka serikali kuangalia upya sheria ya ukatwaji kodi kwa mafao ya wazee.
Na itawadhulumu haki za wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanakatwa kodi kila mwezi kwenye mishahara yao. Sasa inakuwaje tena wakati wa kustaafu pensheni yao ikatwe kodi? Kwa kweli tunasema hii sheria ni mbaya, irekebishwe au iondolewe.
Watu 32 hawajulikani walipo baada ya meli ya mafuta ya Iran kugongana na meli ya mizigo na kisha kushika moto mashariki mwa pwani ya China. Mamlaka ya usafiri wa majini nchini China imearifu kuwa meli hiyo ya mafuta ya Sanchi ilikuwa imebeba tani 136,000 za mafuta kutoka Iran na hadi leo bado ilikuwa inaendelea kuwaka moto uliosababishwa na ajali ya kugongana jana jioni. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, miongoni mwa watu 32 walikuwa kwenye meli ya mafuta ambao hawajulikani walipo. 30 ni raia wa Iran na wawili raia wa Bangladesh, huku wahudumu 21 wa meli ya mizigo ambao ni raia wa China wakiokolewa. Shirika la habari la China limesema meli 8 za nchi hiyo zimeanza operesheni ya uokoaji na Korea Kusini nayo imetuma meli ya walinzi wa pwani na helikopta kusaidia zoezi hilo. Serikali mkoani Geita kwa kushirikiana na vyombo vya dola imetakiwa kuchunguza tuhuma za jeshi la zimamoto mkoani humo za kuuza mitungi ya gesi ya zimamoto ambayo haina ndani kitu pamoja na kuuziwa kwa bei tofauti na kwa kutumia risiti za malipo ambazo haziko kwenye mfumo halali wa serikali. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi, siasa na uenezi mkoa wa Geita David Azaria baada ya kufanya ziara kwa wachimbaji wadogo wa kata ya Lwamgasa ambapo eneo limeonekana kulalamikiwa jeshi hilo na kusema kwamba itabainika kuwepo kwa udanganyifu, wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Habari kamili na Esther Sumira.
David Azaria amesema zoezi la uuzaji wa mitungi hiyo imefanyika kwa uonevu dhidi ya wachimbaji kutokana na kukiukwa kwa taratibu na kanuni za nchi ikiwemo matumizi ya mashine za EFD.
Na tukibaini kwamba kuna uonevu ambao umetokea, kuna watu wamedhulumiwa pesa zao, mamlaka husika kwa maana ya kikosi cha zimamoto watalazimika kurejesha hizo fedha kwa wananchi, kwa sababu wanawajua wananchi waliowauzia hiyo mitungi ya gesi ambayo haifanyi kazi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba watarejesha hizo fedha, alafu hatua zingine sasa zitafuatia.
Baadhi ya wachimbaji wameiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria askari wa zimamoto waliohusika na zoezi hilo, kwani limefanyika kwa uonevu na bila kupewa elimu ya matumizi ya mitungi hiyo.
Jaribu kufuatilia mtungi huu, unaonekana hauna gesi, na nikajaribu kuuliza risiti, nikahisi kwamba labda vijana wangu wameniibia, lakini bahati nzuri baada ya kufika mahali hapa nimekuta kwamba kuna zaidi ya wananchi 30 hapa Rwamgasa waliouziwa hii mitungi na haina risiti, lakini vile vile haina gesi.
Basi tukayalipia mamitungi haya matatu, 120,000, 120,000, 360,000. Risiti wakasema risiti leo hatujaja nazo, risiti kesho tutawaletea. Mpaka sasa hivi hawajaleta.
Licha ya risiti zilizotolewa kwa baadhi ya wachimbaji kuonyesha nembo ya jeshi hilo, lakini kamanda amedai kuwa Jeshi la zimamoto halihusiki na biashara ya kuuza mitungi, bali kuna wakala wa kuuza vifaa hivyo.
Askari wa zimamoto sio jukumu lake kuuza ile mitungi. Ile mitungi ni ya mawakala. Hata ile risiti anayopewa sio risiti ya serikali, ni risiti ya wakala.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amemwagiza meneja wa shirika la umeme la TANESCO kanda ya kati Athanasius Nangali kuhakikisha kuwa anakaa na watumishi wa shirika hilo na kuwaonya kutojihusisha kufanya shughuli zao binafsi badala ya kufanya kazi za serikali ili kuepukana na tatizo la kukatika kwa umeme linalojitokeza mkoani hapo mara kwa mara. Allen Silveri ana maelezo zaidi kutoka Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara ya kikazi ya kutembelea shirika hilo, ambapo amesema moja ya changamoto inayopelekea kukatika kwa umeme mkoani hapo ni pamoja na usimamizi mbovu wa baadhi ya viongozi wa shirika hilo.
Meneja, kwamba kaa na watu wako wabadilike. Ziko taarifa za baadhi ya viongozi anahangaika na biashara zake tu, kazi wameachiwa hao. Kwa hiyo yeye anasubiri ripoti tu, pale imekwendaje basi, lakini yeye yuko busy na shughuli zake. Bwana, kama huwezi kufanya kazi za serikali, unataka za kwako, acha. Ili wapi na wengine wanafanya hiyo kazi, wako wanaosubiri kwa hamu, au sio jamani?
Katika taarifa yake kwa mkuu wa mkoa, meneja wa TANESCO kanda ya kati anaeleza hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa ili kukabiliana na tatizo la kukatika kwa umeme.
Ili kukabiliana na tatizo la kukatika umeme unaotokana na unplanned outage, tumeshaanza kufanya matengenezo kwenye miundombinu yetu ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mkoa wetu wanapata umeme ulio bora na wa uhakika. Kazi hii itachukua muda wa mwaka mmoja.
Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Aman Abeid Karume amesema uzinduzi wa mradi wa ukuta wa bahari wa Mizingani ni rasilimali muhimu ya kuongeza mapato kwa serikali kupitia watalii. Dr. Karume amesema hayo mara baada ya kuzindua ukuta wa bahari wa Mizingani, ikiwa ni miongoni mwa miradi 33 ya shamra shamra ya kuelekea siku ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar uliogharimu dola milioni 7 za Marekani. Dr. Karume amesema ni lazima mji mkongwe uendelee kutunzwa kwani umekuwa katika urithi wa kimataifa. Hivyo kuna kila sababu ya mji huo kuenziwa na kukarabatiwa ili usiweze kutolewa katika hifadhi duniani. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi.
Nyuma yangu ni shamra shamra za kuelekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo leo hii Rais mstaafu wa awamu ya sita ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Karume amezindua rasmi ukuta wa bahari ya Mzingani, ambapo ukuta huu kabla yapo kuwepo kulikuwa na bahari ambapo wananchi walikuwa wanapata tabu kupishana, lakini kwa sasa kukamilika kwa ukuta huu kutaweka njia sahihi ya wapita kwa miguu na waenda kwa magari.
Tujenge tu, wala tusiogope kujenga, maana uwezo wa kujenga kwa kiasi fulani tunao, na mfano ukuta huu,
Ili tuweze kujua ile investment inayofanywa, uwekezaji mkubwa unaofanyika kupitia miradi hii na kupitia mkopo wa Benki ya Dunia, na haja ya sisi wananchi kwa pamoja kujua kwamba tumewekeza kima kikubwa sana cha fedha. Kwa tuna haja kabisa kuhakikisha kwamba miundombinu iliyowekwa tunailinda, tunaitunza na tunaithamini.
Nikiripoti kutoka hapa Forodhani, Tumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Hii ni Habari Wikendi, tuende kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu amewasili nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi ya kurejeshewa mwili wake katika hali ya kawaida. Lissu aliruhusiwa kutoka hospitali ya Nairobi nchini Kenya jana na kuondoka nchini humo baada ya kutibiwa kwenye hospitali hiyo tangu Septemba 7 mwaka jana kufuatia majeraha aliyopata kwa kushambuliwa na risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana kwenye makazi yake mjini Dodoma akiwa ametokea bungeni. Wastani wa risasi 16 zinatajwa kuingia mwilini mwa Lissu katika shambulio hilo.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza amemfungia msanii Susan Michael maarufu kama Pretty Kind kujihusisha na sanaa kwa muda wa miezi 6 kutokana na wimbo uitwao Viduduwasha usio na maadili. Msanii huyo pia amekutwa na kosa la kufanya kazi ya sanaa bila kusajiliwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA, kuweka mtandaoni picha ya nusu utupu kinyume na maadili. Naibu Waziri Shonza pia amemtaka msanii Gigy Money kufika ofisini kwake haraka kwa maelezo kuwa alimtaka afanye hivyo siku za hivi karibuni, lakini ameshindwa kuitikia wito wake. Katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema kanuni ya baraza ya mwaka 2005 inayoeleza msanii kufanya kazi akiwa amesajiliwa, kwani kutofanya hivyo ni kosa na anaweza kufungiwa, akiwakumbusha na waandaaji. Kufungiwa kwa mwanamuziki huyo inafuatiwa ikiwa ni kwa mujibu wa sheria na agizo la rais alilolitoa siku chache zilizopita, ambapo msanii huyo naye amekiri kosa na kuomba radhi.
Naamini kabisa kwamba huwa hakuna bahati mbaya, kwa sababu kama kuna bahati mbaya tulivyotoa agizo nitegemea kabisa kwamba wangeweza kubadilika. Sasa amejitahidi sana kujidefend, kujitetea kwamba ni kutokana na maisha, lakini sasa hatuwezi kuacha kwa sababu maisha ni magumu, basi eti ndio msanii sasa afanye vitu ambavyo haviendani na jamii, ambao amemshirikisha Gigy Money. Kwa pia naye ni mhusika kwa sababu ameshiriki kwenye ule wimbo. Lakini sababu ya pili, kwa sababu Gigy Money ndio mtu ambaye ni maarufu sana kwa kupost picha za uchi. Anapost picha za uchi kwenye mitandao, lakini anavaa nguo ambazo ni za ajabu. Hata kwenye miziki yake mkifuatilia. Kwa hiyo naye ni mtuhumiwa namba 2. Na sio Gigy Money tu, nilimtaja kuna mdada mwingine anaitwa Sanchi.
Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwa juu juu kumbana msanii, lakini kumbe wakati mwingine ameshinikizwa na muongoza filamu, ameshinikizwa na producer wake kwamba vaa hivi, lakini na yeye msanii tunaanzia hapa kwa sababu anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni Mtanzania, yeye ni mwanamke.
Naomba niombe radhi kwa Tanzania wote kwa kile ambacho nilichokifanya. Najua kwamba natambua nimefanya kosa. Naomba niombe msamaha aweze kunisamehe. Pia naomba msamaha kwa mashabiki zangu pia. Yaani nachukulia kwamba hiki kitu kilichotokea nitaweza kujifunza. Kwa nitakuwa Pretty Kind ambaye ni mpya na nitafanya yale ambayo yanatakiwa katika jamii. Najua kwamba nimepitia, sio kwamba nilikusudia kufanya kile. Sasa sisi kwa sisi wanawake tuweze kujirekebisha kwa jinsi ambavyo tunavyovaa na sina kingi cha kuongea, sorry.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim na sasa ni wasaa wa Mshike Mshike Viwanjani.
Salim, kwa habari hiyo ya weekend, lakini basi tuchukue muda huu haraka haraka kuangalia kile ambacho kijitokeza ndani ya viwanja. Michuano ya Kombe la Mapinduzi inaendelea muda huu kwa mchezo kati ya timu ya Zimamoto dhidi ya Young Africans unaopigwa ndani ya dimba la Amaan na kupitia channel ya Azam Sports 2. Lakini kesho kutakuwa na patashika nguo kuchanika kundi A la michuano hiyo pale Simba itapokutana na URA Uganda kuwania nafasi ya kucheza katika hatua ya nusu fainali mnamo saa 10:30 jioni, ukifuatiwa na mchezo mwingine mkali wa kundi B ambao utakutanisha Young Africans dhidi ya Singida United kutafuta kinara wa kundi hilo. Mechi zote zitaruka kupitia channel namba 106 Azam Sports 2. Tukiachana hayo basi twende kule Ziwa Nyasa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim amekabidhi zawadi mbalimbali kwa washindi watatu wa mashindano ya kuogelea na kupiga kasia yaliyofanyika hapo jana katika bandari ya Mbamba Bay kwenye kilele cha wiki ya utalii wilayani Nyasa mkoani Ruvuma. Taarifa zaidi na Mawazo Mwajengo.
Kilele cha kuhitimisha wiki ya utalii ndani ya wilaya ya Nyasa umehitimishwa kwa michezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashindano ya kupiga kasia umbali wa mita 100 kwa wanaume na wanawake, kuogelea mita 100 kwa wanaume na wanawake na michezo ya kuruka, lakini pia ngoma mbalimbali za asili zikitumbuiza katika kilele hicho. Katika mashindano hayo yaliyofanyika hapa bandari ya Mbamba Bay na kupatikana mshindi wa kwanza hadi watatu na kukabidhiwa zawadi zao na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo mshindi wa kwanza amejinyakulia kitita cha shilingi 100,000, huku mshindi wa pili akipata shilingi 50,000 na mshindi wa tatu akipata shilingi 30,000. Je, washindi hawa nini neno lao kwa mashindano haya?
Najisikia furaha, yaani naweza tu nawahamasisha wenzangu Waliokuwa na vipaji huko nyumbani nao wazidi kujikamua ili tufikishe pazuri. Na uwezo kuogelea kuanzia asubuhi mpaka kesho. Kule Malawi nikiogelea toka asubuhi mpaka siku ya pili.
Wito wangu kwa serikali, kama kuna uwezekano na mimi nikajiunga kwenye timu ya taifa, niwe mojawapo naiwakilisha serikali kwenye mashindano ya kimataifa.
Unahisi unaweza ukawa na sifa?
Na sifa hiyo.
Kwa sababu gani?
Kwanza, nina uwezo wa kuogelea kwa muda mrefu bila kuchoka. Pili, katika mashindano ya kuogelea lazima kwanza awe mtu mrefu, sababu katika maji unapopiga mbizi lazima upige na hatua kubwa kubwa kidogo. Mimi hata kama kuanzia mita 300 nikimwagika, kama hakuna mkondo katika ziwa, nafika nchi kavu bila tatizo lolote lile.
Haya, kazi kwa chama cha kuogelea. Licha ya ongezeko la kipato linalojitokeza kwa wakulima wa zao la korosho hasa wilayani Nachingwea mkoani Lindi, bado wameshauriwa kuimarisha afya zao kwa kushiriki katika michezo ya aina mbalimbali. John Kasembe kutoka Lindi anatupa habari zaidi.
2, 3.
Katika bonanza ya siku ya mkulima wa Nachingwea iliyowakutanisha wakulima ndani ya viwanja vya Sabasaba Sokoine wilayani Nachingwea, lenye lengo la kuunganisha umoja wa serikali na wakulima, huku wakitathmini changamoto za msimu wa soko la korosho. Wakulima hao wamehimizwa kushiriki michezo ambayo pia itawajenga vijana na kusaidia wilaya hiyo kupata timu zitakazoshiriki na kuhimili mikiki mikiki ya michuano mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Lindi.
Hamasisha michezo kwa wananchi wote wa Nachingwea, hususan wakulima, kwa sababu michezo inajenga afya, michezo inaleta udugu, lakini michezo inamfanya mtu awe na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Na kwa wakulima, afya ndo mtaji, afya ndo kila kitu.
Bonanza hilo lililoshirikisha michezo mbalimbali, baadhi ya wananchi wameonyesha kuvutiwa na tamasha hilo.
Bonanza kama kiukweli leo halijawahi kufanyika. Kwa hiyo leo hii kama hivi tunaona mambo ya mageni mageni mengi sana. Umeona bana. Kwa hiyo naomba vitu kama hivi viendelee kwenye wilaya yetu.
Tunatoa wito kwa watu wengine waweze kushiriki katika swala zima la michezo, kwa sababu michezo inaimarisha zaidi afya zetu. Kwa hiyo kushiriki katika michezo kutasababisha kutuondolea magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa nyemelezi.
Huo ndio mwisho wa Mshike Mshike. Kesho ni siku nyingine, tutaonana katika Mshike hapa hapa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Jamani, mvua imeendelea kunyesha na itanyesha sana tu, hasa katika miezi ya mwanzo wa mwaka 2018. Wakulima waangalie kwa namna gani wanaweza kuzitumia mvua hizi kuzalisha mazao yanaendana na hali hii. Wakazi wa mabondeni wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo machache tu hasa katika mji wa Singida na Dodoma tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini magharibi, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa. Watumiaji wa bahari, wavuvi na hali kadhalika wasafiri wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na kuwepo kwa mawimbi ambayo yanazidi mita 2, yanaweza yakaleta bugdha fulani hivi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Mji wa Tanga patakuwa na hali ya ujoto joto fulani hivi kutokana na kuwepo kwa nyuzi joto 32. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali hiyo ya hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Wakati ukanda wa ziwa Victoria tukitarajia kuwa na hali hiyo ya hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi yetu sasa hadi hapa katika mji wa Kigoma ambapo samaki waitao mibeguka wakipatikana hapa, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu, miti inaendelea kushamiri kutokana na kukua na kustawi kabisa kutokana na kuwepo kwa hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia mji kasoro bahari Morogoro, hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini mwa nchi yetu tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, na hapa atakuwa na vipindi vya jua katika maeneo haya, pakiwa na nyuzi joto 14 patakuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Na sasa tumalize kwa pwani ya kusini kule kwa ndugu zangu wa Makonde.
Korosho na karanga zinaendelea kushamiri kutokana na kuwepo kwa hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki hadi wakati mwingine tena, asante.
Namna taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Jamali Hashim ndio inatukamilishia habari wikendi kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salimu, asanteni, na saa 2:30 tutawaletea mizani ya wiki.